Mimi kwa jina naitwa Shibola Mariatabu Ngoma, mkaaji wa kijiji cha Buchambi, kata ya Mondo, tarafa ya Mondo. Kwa mujibu wa sheria naliona ni zoezi zuri sana ili kuepusha mambo ya migogoro.
Kwani awali hali ilikuwaje kabla?
Awali kabla ya kuweka hizi alama au beacon palikuwa na mizozo ya kila aina, sababu nakumbuka awamu tatu zilizopita tuliwahiaga kulikalia hili swala, lakini likaleta mgogoro. Lakini hivi sasa nashukuru sana kwa utatuzi kama huu. Kwa sisi wenyeji naona mimi ni zuri sana. Serikali ya Mama Samia naiambia kwamba iendelee kutatua migogoro ya ardhi, kwani ardhi watu wanaweza wakauana. Nadhani kutokana na hali hii ambayo hivi sasa unaweka beacon, hali hiyo haitaonekana tena.
Kwa majina ninaitwa Kombe Saraja, ni mwenyekiti wa kijiji cha Buganika, kata hii ya Mondo. Zoezi hili ni jema sana. Nadhani hata tangia mwanzo wa vikao kabisa tulivyokuwa tunavifanya, nilikuwa mshauri namba moja kushauri hili zoezi lifanyike kwa sababu litaleta fursa kwa wananchi. Serikali ya Mama Samia imefanya vizuri kwa sababu hata mwanzo tulikuwa tunaona kwa mtu mmoja mmoja ambaye alikuwa anamilikisha ardhi yake alipandisha thamani ya ardhi hiyo. Kwa hiyo Samia amefikiria vizuri sana mama yetu.
Naitwa Devota Bahati Corneli, nipo kwa niaba ya kaimu mtendaji wa kijiji cha Mwigumbi. Tunashukuru kwanza serikali kwa kutuletea mpango wa upimaji wa ardhi. Itatusaidia vile vile kupunguza migogoro kwenye jamii, kwenye familia. Kila mmoja anakuwa anatambua mpaka wake kiutendaji, kiuchumi kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru hata Mheshimiwa Rais kwa huu mpango alioufanya. Kiukweli ni mpango mzuri mno, na tunaomba aendelee hata kwa vijiji ambavyo labda pengine hawajafikia aweze kufikiwa na wao. Ndio kijiji cha Mwigumbi mpango umefanyika vizuri na umeweza kukamilika vizuri na makubaliano yameenda vizuri. Uwekaji wa beacon utasaidia kwa sababu kila mmoja atakuwa ameshajua mpaka wake ni upi. Utasaidia mtu asitokeweza kuvuka mpaka wa mwenzie.
Majina naitwa Julius Balele Zanzibar, ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Jilangamili kijiji cha Mwigumbi. Kwanza kabisa ni jambo la kushukuru kwa timu ya Mama wa Taifa Samia ambayo ameituma kuja kwetu hapa kuja kutatua kero hii, kwa sababu hii kero ni ya siku nyingi. Wenzetu wa Buganika kuwa wanatambua mpaka wao ni lelini, na mimi kama mwenyekiti wa kitongoji kijiji cha Mwigumbi nilikuwa natambua kwenye kijito, lakini baada ya utaalamu wa Samia kuanza kuingia maeneo haya ndo umesababisha kuisha kabisa kero hii. Kwa hiyo baada ya kukosa uthibitisho kule kwangu darajani na wao wa Buganika wakakosa uthibitisho lelini, timu ya Samia yenyewe sasa ikasimama kati. Hizi bikoni ambazo tumeziweka leo mbele ya wanajamii wangu ambao tulikuwa nao pamoja na wataalamu wa Samia, basi bikoni hizi kwanza imekuwa historia ambayo historia hii itaanzia leo mpaka kizazi kinachokuja. Na bikoni hizi tutakipa kipaumbele sana kukilinda, kuthibitisha kwamba kila siku kiko salama salimini.
Kwa majina naitwa Zengo Mipawa Kereti, ninakaa kijiji cha Buganika, kitongoji cha Buganika. Kwa zoezi ambalo limemalizika sasa hivi tuna siku tatu, limeenda vizuri. Kwa hiyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nampa pongezi kwa utaratibu huu, kwa kuboresha mipaka ya vijiji na hata kata, inapunguza migogoro hata vifo, watu wanauana. Lakini kwa utaratibu huu ni mzuri kwa sababu unatengenezwa na watu wengi, mashahidi wengi, wanakuwa wanaelewa kila mmoja. Achana na utaratibu wa zamani, mtu mmoja anaenda kutengeneza bila maandishi yoyote. Lakini tumeshuhudia beacon zimeendwa, wataalamu wamekuja ambao wamesomea haya mambo ya uwekaji mipaka ya ardhi, imeenda vizuri, wameshauri vizuri. Kwa hiyo Rais tunamwomba aendelee kuweka mipaka vijiji ambavyo bado zoezi hili halijafika.
Mimi naitwa Sospita Mapinda, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mwigumbi. Katika zoezi hili la upimaji wa ardhi, matumizi ya ardhi litatusaidia sisi wananchi kwa ajili ya Ya kutoa migogoro ambayo haina lazima, kwa sababu kila mmoja atajua mpaka wake wa eneo lake. Tumekuwa na wataalamu wetu wakitufundisha namna matumizi ya ardhi bora, lakini hatimaye sasa tumekuwa na wataalamu kwa ajili ya kutuwekea beacon maeneo yanapoishia. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Mama Samia, mama anaupika mwingi kwa migogoro ya ardhi mwanzoni ilikuwa ni migogoro mikubwa sana, kwa sababu hadi wananchi wengine walishawahi hata kunyang'anywa maeneo yao kwa kushindwa kujieleza. Anakuja mtu tu ambaye anajua sana kueleza na historia kidogo ya lile eneo, basi wananchi wamekosa sana maeneo.
Kwa jina naitwa Elias Kanyenye Sayai Buganika. Sasa mimi napongeza, naanzia kwa Samia, rais wangu Samia. Tena na tangu zamani sana, hata namba yake ninayo, natumia, nasalimiana naye vizuri. Kwa hiyo mimi katika kazi tuliyoifanya kwa leo ni nzuri sana. Tulikuwa na beacon hapa mpaka yote ya Mgumbi na Buganika. Mimi ni mtoto wa mwanzilishi mwenyekiti wa zamani Mzee Sayai Temanya. Hata mimi leo nimeshika huo usukani wa baba yangu.
Unafikiri uwekaji wa hizi beacon nyinyi kama wanakijiji cha Buganika na Mwigumbi utawasaidia nini kwenye migogoro, kutatua migogoro?
Kutusaidia kwetu kinaweza kumetusaidia kwa kuwa kwamba tumejua mpaka wetu ndio umeishia pale. Jambo la kwanza hilo tumejua kwamba Buganika inaishia pale na Mwigumbi. Kabla ya beacon tulikuwa tunatumia reli, idara ya Lwelwe. Ndio mpaka wetu ulikuwa unafuata reli mpaka Songwa hapo kwenye hospitali Songwa.
Lakini sasa mmetambua kisheria.
Tumefanya kisheria ya leo, tumeweka beacon sasa.
Kwa jina naitwa Paulo Malangala Kinyage, mkazi wa hapa Songwa. Hili zoezi kwa kweli mpaka sasa hivi kwa kweli mimi nimeshukuru sana kwa uongozi wa sasa hivi, kwa sababu zamani ilikuwa mipaka inanyongana namna hii, lakini sasa hivi uamuzi wa leo mimi nashukuru vizuri mno, ili kusudi maeneo yaeleweke vizuri. Kwa kweli kama itakwenda namna ya kunyosha kabisa mipaka inakuwa safi sana. Lakini kwa sababu ilikuwa inaingiliana mara hivi mara hivi, lakini sasa hivi kwa kuwa mipaka itakuwa imeshanyoka. Wakati huo kulikuwa na mizozo sana. Kulikuwa na mizozo sana kwa sababu walikuwa wanaingiliana. Mwingine anavutia upande wake, wengine wanavutia upande huu, lakini sasa hivi mambo yatanyoka vizuri sana.
Majina yangu naitwa Ndoto Matata Nyama, ni mtendaji wa kata ya Mondo. Kwanza niseme tu kwamba naishukuru serikali kuanzisha mpango wa matumizi bora ya ardhi. Mpango huu ambao katika kata yetu unatekelezwa na vijiji vitatu. Mpaka huu unaoweka katika maeneo haya hapa utasaidia kuondoa migogoro baina ya wananchi na wananchi wanaomiliki ardhi zao. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa sababu hapo awali kulikuwa na migogoro mingi sana. Hakuna mpaka. Ukiangalia kwa mfano kulikuwa na mpaka wa kati ya Buganika na Mwigumbi. Umekuwa na changamoto kwa sababu hapakuwa na mipaka ya kudumu. Na kwa sasa kwa sababu tumeboresha mipaka yetu sasa, tunaenda kuondoa migogoro yote ya mipaka katika maeneo yetu ya vijiji. Na hata wananchi wenyewe watakuwa wameondoa migogoro, ni wapi wahudumiwe na wapi asiweze kuhudumiwa. Hata hivyo tunaenda kupandisha thamani ya maeneo yetu kwa sababu pindi atakapopimwa yataongeza thamani, na kwa hiyo kipato cha mwananchi kitakuwa kimeongezeka. Jambo la msingi ni kwamba mipaka hii inapowekwa inawekwa kisheria. Kwa hiyo ninawaomba wananchi wa kata ya Mondo na vijiji husika kuhakikisha kwamba kila mmoja anaheshimu mipaka iliyowekwa. Mipaka hii inatusaidia sisi, sio kwamba kwa wao tu, lakini pia inasaidia watu wengine kutambua maeneo yetu. Hata kama ni mgeni amekuja kutoka maeneo mengine, anaweza kuelewa mpaka yetu wa kijiji X kinapatikana wapi na akaweza kufika kwa urahisi katika maeneo ya mipaka yetu.
Kwa jina naitwa Bize Mustafa Dhili, natokea Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi. Tumekuja katika vijiji hivi katika mkoa wa Shinyanga, halmashauri ya wilaya ya Kishapu, kupanga matumizi bora ya ardhi. Lengo kubwa ni kutaka kuja kuainisha matumizi bora ya ardhi katika hizi sehemu zote mbili kwa kuangalia kwamba watu wananchi kwa sasa wanaishije kwa kutambua mipaka yao ya kiutawala. Sisi kama tume, na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha kuja kupanga matumizi haya. Tumekuja na changamoto za migogoro zinajitokeza, pale zinapojitokeza sisi tunazitatua, wananchi wanaendelea kuishi kama jinsi wanavyoishi. Kimsingi hizi alama za upimaji zipo kisheria. Mtu yeyote ambaye anaonekana amekiuka au amevunja hizi bikoni Huwa kunakuwa kuna faini kitaalamu, sura namba 324 16 1 ambayo ni sheria ya upimaji imetoa maelekezo kwamba mtu ambaye anafanya ubadhirifu kama huo ni faini shilingi 750,000 au miezi 3 au vyote kwa pamoja. Kimsingi sisi kama tume tumejipanga, tunafanya kazi kwa uadilifu na uaminifu.
Majina naitwa Fadhili Makame, natokea Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Tuko hapa wilayani Kishapu kwa sababu serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imetoa fedha kwa ajili ya kuratibu zoezi zima la kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwa vijiji 16 wilaya hii ya Kishapu. Kwa hivyo leo hii hapa tuko kijiji cha Mgumbi, tumeandaa mipango ya matumizi ya ardhi ambapo mipango hii itawezesha wananchi kunufaika na ardhi zao endapo watapima na kupata hatimiliki za kimila. Moja ya changamoto ambayo imejitokeza hapa kijiji cha Migumbi ilikuwa ni masuala ya migogoro ya mipaka. Ikumbukwe chini ya sheria ya upangaji wa matumizi ya ardhi namba 6 mwaka 2007 imeainisha kwamba mipango ya matumizi ya ardhi iandaliwe chini kwenye vijiji, kwa maana ya ndani ya mipaka ya kijiji husika. Kwa hivyo kwenye kupanga matumizi ya ardhi imejitokeza baadhi ya matumizi ambayo yalikuwa yametengwa kwenye kijiji cha Mgumbi yalikuwa yametoka nje ya kijiji chao na kuingia kijiji cha Mgumbi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa na kuingia kijiji cha Buganika. Kwa hivyo hiyo ilikuwa inatufanya tuwakutanishe kijiji cha Mgumbi pamoja na kijiji cha Buganika ili kusudi tujue mpaka wao unapitia wapi. Na kwa mujibu wa sheria za upangaji wa matumizi ya ardhi zinaainisha kwamba unapofanya uhakiki wa mpaka wa matumizi ya ardhi ni lazima ukutanishe pande mbili. Kwa maana lazima tukutanishe kijiji cha Mgumbi pamoja na kijiji cha Buganika. Kwa hivyo zoezi ambalo limefanyika leo tumekutanisha pande mbili, kijiji cha Mgumbi pamoja na kijiji cha Buganika, wakatuonesha ni wapi ambapo vijiji hivi vinapakana ili kusudi vijiji hivi vitenge matumizi ndani ya mipaka yao husika. Na hiyo itawezesha kufanya tathmini ya ardhi, kwa maana ya kuwezesha kuangalia uwezo wa ardhi ni namna gani unaweza kuhimili idadi ya watu na mifugo kwa kipindi cha miaka 10 ijayo, ili sitokee kijiji fulani kikatenga matumizi ambayo yanavuka kwenye mpaka wake. Changamoto ambazo tumezibaini katika kutekeleza zoezi la mpango wa matumizi ya ardhi kama nilivyokwisha kusema awali ni kwamba ni migogoro ya mipaka ya ardhi, kwa sababu ikumbukwe ya kwamba mwananchi yoyote anaruhusiwa kumiliki ardhi sehemu yoyote ili mradi asivunje sheria. Lakini kwenye masuala ya kutenga maeneo ya huduma za jamii ni kwamba kijiji kama kijiji lazima kitenge huduma za jamii ambazo zinakuwa ndani ya mipaka ya kijiji husika. Kwa hivyo kwenye kutenga matumizi ilibainika kwamba kijiji cha Mgumbi kilitenga matumizi ambayo ilikuwa na kwa upande wa Buganika nao walikuwa wanadai kwamba ni eneo lao. Kwa hiyo huwezi kutenga matumizi ambayo yapo kijiji jirani, kwa sababu wale nao wanapoandaliwa mpango wa matumizi ya ardhi lazima wafanye tathmini kuangalia uwezo wa ardhi yao ni kwa namna gani inaweza ikahimili idadi ya wananchi ambao wapo kijiji cha wapi, kijiji cha Buganika. Kwa hivyo tathmini ambayo tumeifanya hapa ni kwa kijiji cha Mgumbi ambacho kinaandaliwa mpango wa matumizi ya ardhi, ili haya matumizi yote ambayo wameyatenga yaweze kutosheleza idadi ya watu kwa kipindi cha miaka 10 ijayo na isitokee migogoro ya ardhi, kwa sababu maeneo yote yamekwisha pangiwa matumizi ili kuondoa mwingiliano wa kimatumizi baina ya hifadhi, baina ya wakulima na wafugaji, ili wote waweze kutumia ardhi yao kama mtaji kujinufaisha kiuchumi.